Kwingineko ni kwamba walimu chini ya muungano wa KUPPET wakiongozwa na wasimamizi wao katika kaunti ya Uasin Gishu walivamia afisi za bima za Minet jijini Eldoret wakitaka majibu kutoka kwa kampuni hiyo ambayo ilipewa kandarasi na tume ya walimu nchini, huku wakilalamikia kuzuiliwa uhuru wao wa kuchagua hospitali ambazo wanatafuta huduma za kimatibabu. Na kama mwanahabari wetu Macharia Mbugua anavyotueleza, kuna tofauti ni kwamba muungano wa KUPPET aidha umesita kujihusisha na mvutano huo na kusema kwamba wanachama wao washarejeshewa huduma za kiafya.
Ni wimbo unaoashiria umoja wa walimu hawa waliojawa na hamaki na wakiongozwa na viongozi wao wawasili katika afisi hii ya bima ya afya jijini Eldoret. Na hapa vuta ni kuvute ilishuhudiwa kwa muda. Kama walivyoahidi siku ya Jumatatu wiki hii ambako waliwasilisha malalamishi yao katika afisi hizi, walimu hawa walimlazimisha msimamizi wa kampuni hiyo katika kaunti ya Uasin Gishu kutoka nje huku wakitaka majibu kutoka kwake.
We are calling as teachers of this county that we shall be staging a sit-in as long as it takes so that those hospitals are brought back so that it can serve us as teachers of this county.
Walimu hao wanalalamikia vituo vilivyochaguliwa kuwapa huduma za kiafya, wakisema havina wafanyikazi wa kutosha, nafasi na vifaa vinavyofaa kwa matibabu ya kisasa, na hivyo havikidhi viwango vyovyote kuwa chaguo la kipekee.
Right now we are outside of classes and I'm only wondering, how are we supposed to be queuing in hospitals like kiosks or teaching children in classes? Men and women are sharing one toilet. It is not making sense. They have hired plastic chairs for patients to sit outside there.
Sehemu ambayo imewekwa ni sehemu ya kibiashara ambapo kuna vioski, hakuna mahali pa parking, hakuna vyumba vidogo vya vichoo, na maofisa pale ni karibu 10 kwa wanaohudumia walimu wengi. So sisi tumekuja kuwauliza kwamba ni nani huyu ambaye anaketi na kusema hao watu ambao wamekaa kwa amani walimu wa Uasin Gishu County tuwavuruge.
Pia walilalamikia utaratibu mrefu wa rufaa ili kufikia matibabu ya juu, wakitaka njia rahisi na ile ya kupata huduma ya moja kwa moja kutoka kwa vituo ambavyo wamejichagulia na ambazo walidai hazijaorodheshwa wala kuidhinishwa na kampuni hiyo ya bima. Huku mvutano ukizidi, wenzao chini ya muungano wa KNUT wakiwakilishwa na viongozi wa kaunti zilizoathirika walifanya kikao cha makubaliano jijini Eldoret, na wakiongozwa na katibu mkuu nchini waliwahakikishia walimu chini ya muungano huo kwamba huduma za kiafya zimerejeshwa kadri na walivyotarajia.
We've taken close to a whole day to address these issues. We are pronouncing this to all teachers across the Republic that services have resumed.
Aidha, wameinyoshea kidole cha lawama tume ya walimu nchini TSC kwa kutoshughulikia kikamilifu suala hili la bima ya afya kwa walimu wake. Macharia Mbugua, NTV.